Yes, kutokea Iringa niko na my brother Barnaba. Mzee ni aje?
Bwana poa ndugu yangu.
Kama kawa.
Mwenyezi Mungu ni nashukuru sana.
Bonge moja la show. Hongera sana bro.
Nashukuru mno.
Watu wa Iringa bwana wana vibe sana. Nilikuwa na wakati niko chini, wakati nawasikia wanaitika na wewe. Nilikuwa na feel kweli kweli. Niambie kwanza watu wako wa Iringa unawazungumziaje?
Mwenyezi Mungu ni mkuu. Ni faraja sana kwa perform na watu wakakurespond vizuri. Lakini ni kitu kizuri pia malengo unayowaza kuwa creative stage na watu wakapokea. Lakini pia nathubutu kusema hii ni show yangu ya kwanza kuwa creative na kuingia tofauti. Kama unavyoona nimeingia na thimu ya kilimo kuwaonyesha watu kwamba jiji hili ni moja ya jiji au ni moja ya mikoa ambayo imeishi ikijiendesha kwenye uchumi wa kilimo pamoja na ufugaji, na watu wao kwenye mkoa huu wako shupavu na wako imara kwa sababu wakiongozwa na kilimo. Na mimi kama unavyojua nimechukulia tamasha la Wasafi Festival kwa leo kama shamba ambalo limepanda mbegu ambayo ni sisi wasanii na wale washabiki ndio wavunaji ambao wamekuja kuvuna burudani. Na mimi sina sababu yote kuwapa mazao ambayo ni burudani yetu, ambayo ndo kama unaona creative kwa kuonyesha simu nimeingia na jembe, dude ya kumwagilia, sababu ni ardhi ambayo inaongozwa na rutuba nzuri pia ya kilimo. Lakini pia nimeingia na mua, nikawachapa mua, nikawapa na ndizi wakatafuna, afu nikamwaga ile burudani. Yes, yote ni kuonyesha namna gani muziki wetu na matamasha yetu tunaendelea kuwapa thamani.
Okay. Sawa, umezungumzia kuingia kama mkulima, umevutia watu wengi sana, na ukiangalia katika festival hii wasanii wengi wanavyoingia, kila mtu anaingia na ubunifu wake. Kwako unaionaje hii kuona wasanii wanaumiza vichwa kuingia na interest tofauti sana?
Nadhani imefika wakati kuacha kuchukulia poa matamasha yetu sisi wenyewe. Mwingine labda anasubiri mpaka aitwe kwenye tamasha la BET au Sounds MVP huko ndo afanye creative. Lakini pia namna ya kujipa thamani sisi wenyewe, na sio tu Wasafi Festival, matamasha yote Tanzania ukiitwa msanii, give them the different, yani wape kitu tofauti, kwa sababu namna pekee ya kupeana thamani na kupeana uzito ni sisi wenyewe kuheshimu vitu. Mimi nachukulia hii tamasha moja ya sehemu ya opportunity na nafasi ya kuendelea kukuza career yetu, lakini pia to showing them who you are, me I am. Ndio maana pia nimejaribu kuthubutu kufanya kitu cha tofauti, kwa sababu naheshimu hili tamasha, naheshimu wadau na management, watu ambao wameinvest. Sio kazi rahisi kama unavyojua siku hizi Tanzania tuna uhaba wa matamasha sana. Yeah, ikitokea kama hivi jambo la faraja na sisi lazima tulipambanie kiukweli.
Sawa, Iringa tumeingia kama mkulima kwa sababu ardhi ya wakulima hii. Tunakwenda Chuga, naamini unaumiza kichwa. Chuga kugumu.
Nimemwambia Ozo ajipange, Billnass ajipange, Nasibu ajipange, Rayvanny ajipange. Nawaza ni utoe mlima Kilimanjaro ni ulete stage. Sasa sijui kama utatosha.
Na barafu yani.
Sijajua kama utatosha ile, na niko kwenye process ya kuongea na Wizara ya Maliasili na Utalii. Kama atakubali basi uhamisho afu utarudi. Basi usipokubali Serengeti ihamie pale.
Inaonekana Arusha mmeipania sana.
Tumekamia.
Jinako juzi kati nilikuwa namsikia anasema bwana Arusha nyumbani pale. Kwa hiyo nasema nisitaki wasanii wote kuja kunifunika. Sasa unaona kabisa.
Ajipange, ajipange. Na hata si nitoe kia nilete pale.
Kwa hiyo watu wa Arusha wana bahati kubwa.
Wana bahati kwa sababu unajua nadhani kwenye tamasha la Wasafi Festival tuna watu zaidi, wasanii zaidi ya 6 wote tunatoka Arusha. Wote wanatoka Arusha, mimi natoka Arusha. Jinako anatoka Arusha. Billnass anatoka Arusha, ajue ni Mchaga pia. So tuna Arachuga kama 6 pale tunatokea hapo. Kwa hiyo wajipange. Wajipange.
Sawa. Hongera pia kwa kazi yako Nawaza, nimesikiza kazi nzuri sana.
Nashukuru sana.
Uwaga mimi napenda sana kujua msanii anapoandika mistari na kuachia ngoma, nini kinasukuma kuandika idea fulani. Kwenye Nawaza Barnaba uliona nini hasa?
Au unajua vijana wengi tu kwenye mihemko. Unajua nataka nikwambie kitu kimoja kizuri sana. 85% ya vijana wenye umri wetu sasa hivi wanapotea na kupoteza uhai na wameathirika sana na depressions. Depression na mental health, matatizo ya akili, afya za akili. Wengi sana. Na nakwambia kweli, I'm telling, asilimia katika hiyo asilimia 85, 65 ni career ya artist, wasanii wana matatizo ya mental health na afya za akili sana. Na inawatesa sana, kuna hiyo tatizo sana. Nadhani wana saikolojia wanabidi waangalie sana hii sekta. Wasanii wamekuwa na matatizo ya mental health, afya za akili, wadau, hata wananchi wa kawaida, kwa sababu tunaishi kwa depressions. Watu wengi wanaishi kwenye matamanio ambayo hayafanani na ndoto zao. Watu wengi wanaishi kwenye maisha ya kuexpect vitu sana kuliko juhudi. Kwa hiyo ukisikiza Nawaza inarudisha watu kwenye maisha halisia na kukubaliana na hali. Ndio maana nimeamua kuwakumbusha watu kwamba saa zingine unatakiwa umuombe Mungu akupe busara na nyakati nzuri za matatizo na mapito yako kuliko kukupa nyakati ambazo zitakuaibisha au kukufedhesha zaidi.
Ukajikuta too late unajutia vitu ambavyo kimsingi huwezi kuvirekebisha tena. SnS nimeandika Nawaza, nimezungumza vitu vingi sana ndani. Mtoto mdogo kutembea na mtu mzima mwenye kitambi. Huyu analilia taraka, mwingine analia kuolewa. Huyu ana mume ndani lakini bado ana cheat. Kwa kuna mambo mengi sana nimezungumzia mule ya sasa.
Sawa, labda kuna ilikupelekea pengine labda kuna mtu wa karibu labda alipitia baadhi ya changamoto ikakufanya Barnaba kuandika Nawaza.
Kusema kweli Mwenyezi Mungu anisamehe, hamna mtu yote. Mimi ni msanii na arts ni sehemu yangu ya maisha. Utunzi ni moja ya sehemu ya sanaa yangu na kipaji changu. Kwa hiyo hakuna kitu chochote zaidi ya ubunifu.
Okay.
Yes.
Sawa. Moja kati ya kubwa ni Platnumz kuwa nominee kwenye MTV EMA, umeona eh?
Nimeona.
So kama brother, una lipi la kuambia mashabiki kuongeza nguvu tuzo hii ije nyumbani hapa?
Let's vote, tumpige kura. Unajua tumetoka mbali sana game yetu. Mimi nikimwona Diamond anasonga na furahi, nikimwona Alikiba anasonga na furahi, nikimwona Harmonize anasonga. Everybody. So tumsupport. Diamond ni kivuli cha wengi, anatuwakilisha sisi wengine. So let's support, let's bring the two awards irudi nyumbani. Let's vote for him. Ukizingatia ni mwenye ni wa pekee ametuwakilisha. Tupige kura kwa wingi. Yaani wito wangu tupige. Mimi nishapiga jana na naendelea kupiga kutafuta sehemu zingine za kutosha. Tupige kura kwa wingi. Tuna haki ya kujivunia, tuna haki ya kujivunia. Yule ni iconic, lakini pia ni moja ya bendera ambazo zinaendelea kupeperusha nchi yetu na game yetu vizuri. Yes, let's support him.
Cha mwisho kwa Arusha.
Shout out to everybody for coming. Arusha mjiandae. Shout out to the team zima ya my brother kutoka SnS. Nawapenda sana. Simulizi na Sauti nyumbani kabisa.
Pamoja sana kaka.
Let's push the house together.
Au sio?
Asante sana sana.
Bro, asante.
Pamoja sana ndugu yangu.
Poa.
Daddy, chill.
Iringa ni yote. And everybody say yeah, yeah. Mikono juu namna kama unakubali Bwana Baba Classic. Wanangu, tumetoka wapi? Tumetoka shambani. Tumetoka wapi? Asili yetu ni kilimo, si ndio? Asili yetu nini wanangu? Mmekula ndizi mjala. Nimetoka hapa hapa Iringa. Wanangu wa Iringa, piga kelele. Are you ready to party? Put your hands like this if you unakubali Bwana Classic in the building. DJ 450. Mikono Iringa. Sema yeah! Tunaondoke. Twende moja, mbili, twende, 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 twende.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.